Nataka nikupe siri. Kuna kitu nilijifunza kwenye maisha yangu. Usipoamka na kujitangaza kwamba wewe ni nani na unataka watu wakuite nani, utakufa na ile ndoto kichwani mwako. Watu wengi wanataka kuwa watu wakuu. Watu wengi wanataka kujenga majina fulani. Watu wengi wanataka wainuke, wawe ni nyota, wawe ni watu waliofanikiwa, lakini wamesubiri watu wawatangaze, wamesubiri watu wawaone, wamesubiri watu wawaangalie, wakuze kile kipawa chao cha ndani, lakini wanashindwa kujua kwamba Mungu aliyeko ndani, yeye anahitaji unene jambo lolote unalolihitaji, kwa sababu matokeo ya wewe jinsi ulivyo ni wewe mwenyewe ulivyotengeneza maisha yako. Watu hawawezi wakakuita bosi na wakati wewe hujajitengeneza kuwa bosi. Watu hawawezi wakakuita maskini na wakati wewe hutaki kuwa maskini. Watu hawawezi kukuita tajiri na wakati wewe hujatengeneza mazingira ya utajiri. Kwa chochote unachokihitaji, unataka kuwa ni waziri, tengeneza mazingira, anza kujiita waziri na itakuwa. Unataka kuwa mtumishi fulani wa Mungu, tengeneza, jitamkie, jinenee na anza kufanya hiyo kazi. Unataka kuwa waziri, unataka kuwa nani hapa duniani? Unataka kuwa mwimbaji, usiogope jambo lolote. Dunia haiongozwi na watu wenye woga, watu wenye wasiwasi, watu wanaohofia. Maisha kwa kwenda kwa kuhofia, ina maana unajihofia mwenyewe na unahofia malengo yako. Hakuna mtu yeyote hapa duniani anayekufuatilia. Hakuna mtu yeyote duniani anayefuatilia maisha yako. Hapana, ni wewe mwenyewe unajifuatilia, ni wewe mwenyewe unajizuia mwenyewe kwamba watu watanionaje. Hapana, hakuna mtu anayekuangalia. Kila mtu yuko busy na maisha yake, ila unapofanya kitu cha thamani, watu wataona ile thamani. Usipofanya, hakuna mtu anafuatilia maisha yako. Watu wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao, watu wengi wameshindwa kumtafuta Mungu, watu wengi wameshindwa kufanya mambo makubwa hapa duniani wakihofia watu watasemaje, watu watawachukuliaje, watu watawajaji vipi. Lakini leo mimi ninachokuasa mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, acha kuangalia watu watasema nini juu yako. Acha kuangalia watu watatafakari nini juu yako. Acha kuangalia watu watasema nini. Unachotakiwa wewe ni kuangalia, je, maono yako, ndoto yako, wewe na Mungu umetengeneza agano gani na yeye? Agano lako na Mungu, hata mwanadamu apambane vipi, ukishaliweka imara, hata wakeshe usiku na mchana, hakuna mtu wa kulipinga, hakuna mtu wa kulizuia. Hajalishi ni wangapi watakuonea wivu, hajalishi ni wangapi watakupiga vita, hajalishi ni wangapi watataka uanguke usiku na mchana, lakini ukishatengeneza na Bwana, watu wanaokuwazia mabaya watakubariki, watu wanaokunenea mabaya watakuwa hizo zote ni baraka. Kwa hiyo kumbe baraka zimebebwa na maadui ambao wananena kila neno baya wanalolinena juu yako, ina maana watakuwa wanakubariki, alafu yale maneno yanayoendea. Ndio maana Mungu akasemaje? Amelaniwa mtu yule awategemea wanadamu na kuondoa Mungu ndani yao. Lakini pia amesema atakaye kulaani atalaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Kwa kumbe neno lolote unalolitoa kwenye mdomo wako, hilo hilo ndio linalokupata. Usianze kuhangaika wala kuwawazia watu mabaya. Mungu ameshatamka, ina maana atakaye kulaani. Kwa kumbe unapotoa neno chafu kwenye mdomo wako, ina maana lile neno linakurudia. Lakini unapotoa neno jema kwenye mdomo wako, hilo hilo wewe unabariki mwenyewe. Kwa unapowatamkia baraka, unapowatamkia ushindi watu watabarikiwa na wewe utabarikiwa. Kwa hiyo leo nataka uchague maneno gani ya kutoa, lakini pia maneno gani ya kutotoa. Lakini pia nataka leo uache kusumbua akili yako yote kwa watu wanaokuwazia mabaya, wenye wivu juu yako, wanaotamka mabaya, wanaokupangia vikao vya kukuangusha, kwa sababu vikao wanavyovifanya wao, ina maana vipo vinakuinua, vipo vinakufanikisha, vipo vinakutangaza na kufanya Mungu aongeze idadi ya malaika wa kukulinda na kukuepusha na mabaya. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, dakika hii inayosema malaika wa Bwana wameshazingira njia zako. Kila utakakopita malaika wa Bwana atakuwa anakutangulia. Kila chochote kitakachokuzuia kitajizuia. Kila chochote kitakachokulaani kitajirani chenyewe. Kila chochote kitakachokutamkia mabaya juu yako kitaondoka chenyewe, kitajitamkia mabaya. Ndio maana Mungu akasema, nimekubariki, atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaniwa. Na mimi natamka juu yako leo, atakaye kubariki amebarikiwa na atakaye kulaani amelaniwa, katika jina la Yesu Kristo.
wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom.